Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ndiyo, leo narudia tena. Na mbele ya kwanza, acha basi tumshukuru Mungu wetu. Baba yetu uishiye mbinguni, tunakuja mbele zako Bwana Yesu, tunakuja mbele zako watoto wako Baba. Tunaomba Yesu Kristo utusamehe. Ninaomba kwanza unirehemu Yesu, maana mimi ni mwenye dhambi. Hata wale ambao ni watasikia neno hili Yesu Kristo, na upate kuwarehemu Bwana wa majeshi. Bwana wangu, ninaomba Yesu Kristo mwenyewe upate kuonekana. Lakini mimi nisionekane Baba, wewe mwenyewe upate kuonekana Yesu Kristo. Fundisha neno lako mwenyewe Yesu Kristo. Onekana, onekana Bwana wa majeshi. Onekana, onekana kwa watoto wako. Onekana na neno hili Bwana likaende kujenga, likaende kujenga wengi Yesu Kristo, likaende kujenga wengi, likabadilisha wengi Bwana, sawa sawa na mapenzi yako Baba. Asante Bwana kwa siku ya leo tena. Asante Bwana kwa kuniwezesha tena kusimama mahali hapa. Asante basi Bwana, ninakualika mwenyewe Baba, nakualika Bwana ukapate kutenda mwenyewe Yesu. Tumia tu mdomo wangu Baba, ila maneno useme mwenyewe Bwana. Tumia mdomo wangu, lakini wewe mwenyewe ndio ukaonekane Yesu Kristo. Asante Bwana wa majeshi, heshima na utukufu zikurudilie Kristo, katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti, nami ninaomba na kuamini, amina. Kweli leo ninasimama tena hapa nikiwa na neno ambayo inasimamia kwenye andiko ya Isaya 55 mstari wa 6 hadi 8. Isaya, ninasoma andiko ya kuko Isaya. Haleluya. Isaya unasema 55 mstari wa 6 hadi 8. Inasomeka hivi: Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtu mwovu na aiache njia yake, na mtu mbaya na ayaache mawazo yake. Yeye na amrudie Bwana, naye atamrehemu. Arudi kwa Mungu wetu, kwa kuwa atamsamehe bure kabisa. Kwa kuwa mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana wa majeshi. Andiko hii inazungumzia kuhusu kumtafuta Bwana. Andiko inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Ndugu yangu, rafiki yangu, dada yangu, kaka yangu, huu ni muda wa kumtafuta Bwana. Huu ni muda wa kumtafuta Bwana. Andiko inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Maanake ujue kwamba kuko siku ambayo utamtafuta na hatapatikana. Kuko siku inayokuja ambapo utasema sasa mimi namtaka Bwana, na wewe naye hautamuona, hautampata. Siku inakuja ambayo utamtafuta hautampata. Hii ni muda, hii ni muda wa kumtafuta Bwana. Hii ni muda sasa hivi, leo hii, kesho, leo ni siku ya kumtafuta Bwana. Usichunge unasema kwamba mimi nitamtafuta Bwana sijui katika hali ya uzee. Hapana, haujui siku ile itafika siku gani. Haujui siku ile ni siku gani. Haujui, haujui, haujui. Sasa ni muda huu hapa ndo muda wa kumtafuta Bwana. Wewe na mimi tumtafute Bwana, maana huu ndo muda wa kumtafuta Bwana. Andiko inaongezea inasema kwamba mwiteni madamu yu karibu. Mungu ako karibu na wale wote ambao wanamuita. Wale wote wanaomtafuta Bwana. Wewe ukimtafuta Mungu kwa roho na kweli utampata. Mungu yuko karibu na wale ambao wanamuita. Yuko karibu, yuko karibu sana. Mungu yuko karibu na yeyote yule anayemuita. Ndugu yangu, labda unaweza kusema mahali penyewe huko, mimi namuita Mungu kila siku, naenda kwa kanisa nini na nini. Dada yangu, acha nikwambie, kuko wengine mmekanga ndani ya wokovu kwa miaka mingi tangu mzaliwe mko muokovu nini, mnaokomalia mle, mnazijua wengine wanazeekea mle. Unasema mimi nilizaliwa muokovu, huyu anatafuta kusema nini? Acha nikwambie dada yangu, ujiangalie wewe mwenyewe umeshakawia, unasema umekawa ndani ya wokovu kwa miaka mingi. Uangalia uhusiano wako na Mungu. Uko je uhusiano wako na Mungu? Unamtafuta Mungu kwa njia gani? Au ni wewe yule wa kusema unaenda Sunday ndio unaonekana kwa kanisa Sunday? Na hapo kwa kwenda kwa kanisa lazima ujiangalie kwenye kioo mara 10,000 ili uonekane kwamba mimi nimependeza. Maana unafanya vile kwa sababu ya watu waende wakuone kule kanisa. Unaenda kanisa juu wakuone.
Watu wakuone, watu wakusifu, sijui unapendeza, watu wakuangalia, sijui vile unaonekana, ukishajitia na manani masanamu kumwili, ndio unaenda uonekane kwa watu, macho ya watu, watu wakusifu, wasema nani fulani anaonekana vizuri, sijui fulani, sijui Mungu alimuumba hivi. Unaenda kule juu kwa wakuone. Dada yangu unajisumbua bure. Mtafute Mungu. Mtafute Mungu wa kweli, mtafute Mungu. Wewe ambaye bado haujaokoka, wewe ambaye ungali bado nje, Mungu anakuhitaji. Mungu anakuhitaji. Huyu Mungu ambaye aliniokoa mimi, Mungu aliyeniokoa mimi ni yule yule Mungu ambaye aliokoa nani? Sauli, ambaye aliitwa tena Paulo. Ndio yule yule ambaye aliniokoa mimi Bea. Mimi nilizaliwa kwenye dini ya kimashahidi wa Yehova, lakini nilimtafuta Mungu. Huyu Yesu alinionekania niko ndani ya nyumba yangu, hakunionekania niko nje. Alinionekania niko ndani ya siaenda kutiliwa mikono na mtu. Mtu ayanitilia mikono, lakini mimi mwenyewe nilifanya uamuzi kumtafuta Mungu. Na alinionekania kupitia watumishi ambao Mungu alitia, aliwapaka mafuta, anasema wewe ukiombea mtu Roho Mtakatifu atashuka. Na kwa hiyo Mungu aliniwezesha mimi nikiwa ndani ya nyumba yangu kupitia mtumishi wa Mungu ambaye Mungu alimteua. Nilipata uamsho wa Roho Mtakatifu mimi ambaye nililelewa kudini ambao waamini hata nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini Mungu alinionekania nikiwa ndani ya nyumba yangu. Nilifanya ni uamuzi. Wewe na mimi ndugu yangu tufanye uamuzi, tumtafute Mungu kwa roho na kweli. Tusio watu wa Sunday, siku ya Mungu ndio tunaonekana kwa makanisa. Tumtafute kwa roho na kweli. Fanya vifungo, funga, mnatafuta Mungu katika maombi, omba. Omba, Mungu anaonekana kwenye maombi, sio tu kwenye Sunday kwenda kwa kanisa. Mungu ukiona unamtafuta Mungu ni kwa maombi, kwa kusoma neno, ndio njia ambayo tunamtafuta Mungu. Soma neno, Biblia, fanya maombi, funga. Funga, mtafute Mungu. Mungu hakuna mwenye alishawahi kumtafuta Mungu na akashindwa kumpata. Hakuna, hakuna. Hakuna. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Sikia hapa andiko inaongezea tena inasema, mtu muovu na aiache njia yake na mtu mbaya na ayaache mawazo yake. Iwapo ndugu yangu, dada yangu, ungali unatembea tena mwali hali ya uovu. Dada acha, Biblia inasema mtu muovu na aiache. Acha njia yako mbaya. Acha njia yako mbaya. Mtu muovu aiache njia yake. Mtu mbaya ayaache mawazo yake mabaya. Mawazo ya mabaya yote acha. Kama uko mnia kumtafuta Mungu, yote yale unafaa kufanya hatua. Mimi napaswa kuacha hivi vitu. Mimi hiki na kile kina yani ni lazima niviache hivi ili nifanye mapenzi ya ili nimpate Mungu ambaye Mungu anasema kwamba yeye yuko karibu na wanadamu. Yeye na amrudie Bwana naye atamrehemu. Arudi kwa Mungu wetu kwa kuwa atamsamehe bure kabisa. Mungu ni Mungu wa upendo. Yawezekana kanisa yako watakutenga, wanasema kwamba huyu ametengwa, sijui ametengwa. Lakini Mungu hajakutenga. Piga magoti nyumbani kwako, Mungu atakusamehe. Utakutanisha watu ambao wanakuambia wanakutenga, ni watu ambao hawajawahi kusikia sauti ya Mungu. Wanaenda kwa kanisa sijui kwa ile yenyewe wanasema si kwa kuona wala kwa nani. Ambao wanasema kwa imani si kwa kuona, yani kwa imani si kwa kuona. Hawajawahi kusikia sauti ya Mungu. Lakini huyu Mungu yuko anasema na watu wao hawajawahi hata kusikia sauti ya Mungu. Wanakutenga. Enda kwenye magoti yako, omba Mungu, muombe rehema, Mungu atakusamehe. Mungu ni Mungu wa rehema. Mungu ni Mungu wa huruma. Atakusamehe. Piga magoti. Piga magoti ndani ya nyumba yako. Mtafute Mungu kwa kweli. Lia mbele ya Mungu, lia mbele ya Yesu. Yesu atakusamehe. Yesu ni mwenye huruma. Maana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Hapa penye wewe na mimi tungali na huyu mwili, ndio wakati wa kumlilia Mungu na Mungu anaonekana. Ni wakati wa kumlilia Mungu. Siku yenyewe utakufa, hakuna rehema tena. Pale hakuna rehema. Hapa ndio wakati wa kumtafuta Mungu. Hapa ndio wakati wa kumlilia Mungu. Huyu ni muda wa kumtafuta Mungu. Tumtafute Mungu kwa moyo na kweli. Tumtafute Mungu kwa moyo na kweli. Hakuna mwenye ashawahi kumtafuta Mungu na akashindwa kumpata. Hakuna, hakuna. Mimi ni mfano kabisa. Mimi ni mfano. Nilimtafuta Mungu ndani ya nyumba yangu. Niliomba, niliomba, nasema huyu Yesu ambaye wengine wanamuona, wanasema nao, wanawashushia na Roho Mtakatifu wengine. Sasa vipi kuhusu mimi? Niliomba na Mungu akanionekania. Mimi ambaye sikuamini hata nguvu ya Roho Mtakatifu, sikuiamini, lakini Mungu alinionekania kabisa. Na wewe ndugu yangu, mtafute Yesu. Yesu angali anafanya kazi. Tafuta Mungu. Kama wewe kuko mambo ambayo yanasema mimi nitaiacha je hii mambo, muite Yesu, ndio kazi yake, atakubadilisha ndugu yangu, atakubadilisha. Yesu anabadilisha. Yesu anabadilisha. Muite Yesu. Muite Yesu aliyepewa mamlaka yote. Yeye ni Mungu aliyepewa mamlaka yote. Muite Yesu, atakubadilisha ndugu yangu, atakubadilisha. Acha tuendelee. Kwa kuwa mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Ndio vile mawazo ya Mungu haina njoo yetu, si wanadamu. Mwanadamu mimi nitakuchukia, mwanadamu nitakutilia kinyongo. Kwa nini? Na mwanadamu, lakini sio Mungu. Mwanadamu kanisani watakufukuza, ambao wakusema Mungu akuambia wakufukuze, lakini wanakufukuza kanisa.
Sio Mungu, wao sio wa Mungu. Piga magoti kwako Mungu. Mawazo ya mwanadamu sio mawazo ya Mungu. Mtafute Mungu palwako, mtafute Mungu ndani ya nyumba yako, mtafute Mungu. Maandiko inasema tumtafute Mungu kwa roho na kweli. Kwa roho na kweli ni kumaanisha nini? Kumtafuta Mungu. Jo, utakuwa una nani, unashinda asubuhi yote nzima unakia kuomba usiku, eti niko namtafuta Mungu. Hii saa yote unafanya mambo yako, wala hata ukumbuka sema hapa, lakini lazima ni kuwe karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu tutakuwa karibu na Mungu namna gani? Lazima tuwe watu wa kuomba, tuwe watu wa kuomba, tumtafute Mungu katika maombi, ndio Mungu anaonekana. Ni katika maombi, sio tu kasema juu unaenda kwa kanisa tu Sunday ndio Mungu anakuonekania eti unamtafuta Mungu. Hapana, lazima tujikaze, tujikaze kabisa. Rafiki yangu, dada yangu, ni wakati wa kumtafuta Mungu. Njoo muda wa kumtafuta Mungu. Yaani tuko katika kipindi cha neema. Ile neema hii, neema hii tuko tunaichezea hii neema hii. Siku moja tutapata kuikumbuka. Wewe kijana ambaye ungali unatembelea, sijui unataka unapenda uonekane ulimwenguni wa kusifu, sijui wa kuonekana. Acha wewe unaonekana kwa wanadamu, Mungu hakuoni. Onekana kwa Mungu. Acha Mungu akuone kuliko wanadamu. Acha wanadamu wakuchambue kwamba huyu anajizekesha, lakini Mungu anakuhesabia. Kijana, ndugu yangu, kijana, nakwambia hiyo neno. Haleluya. Acha wewe uonekane kwa Mungu. Acha Mungu akusifu. Usijali maneno ya wanadamu. Wewe ambaye uko katika njia hii, najua kwamba utasema mengi. Hata mimi nasema utasema mengi. Labda unaonekana sijui unajizekesha, labda ni nini na nini. Ndugu yangu, acha kuangalia maneno ya wanadamu. Acha kuangalia maneno ya wanadamu. Wewe angalia uhusiano wako na Mungu. Angalia uhusiano wako na Mungu. Mtafute Mungu. Huu ni muda wa kumtafuta Mungu. Wewe kijana, Mungu anakuhitaji ufanye kazi yake. Mungu anakuhitaji, lakini vijana wengi mnajipeleka kwenye anasa ya dunia. Mnajipeleka kwenye anasa ya dunia. Yesu anamhitaji. Aliyekufa kwa ajili yako anakuhitaji mwanadamu. Aliyekufa Yesu Kristo anakuhitaji. Arisi sai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Haleluya. Aliyekufa kwa ajili yako ndugu yangu anakuhitaji. Anataka ugeuke, acha njia yako mbaya. Mtafute, mtafute nao utampata. Mtafute Yesu nao utampata. Mtafute. Risi, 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 risi. Haleluya. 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 Mtafute Yesu rafiki yangu. Mtafute Yesu. Yesu anaokoa. Yesu anabadilisha. Mtafute Yesu. Mtafute Yesu. Mtafute Yesu. Ndio muda huu, usichunge mzeni. Usichunge wakati wa uzee. Usichunge wakati wa uzee. Huu ni muda kumtafuta Yesu. Yesu anapatikana kwa muda huu. Mtafute. Mtafute rafiki yangu. Tafuta Yesu. Mtafute Yesu akubadilishe. Tafuta Yesu abadilishe hali ambayo ni ngumu kwako. Unasema mimi hii hali sijui ni muonekano wako, haupendi tena vile kisi unavyoonekana, kuonekana vile ulivyo Mungu alikuumba. Haupendi, unasema mimi nitamtafuta yeye huyu Yesu. Mimi mbona vinakuwa vigumu? Ndugu yangu, muite Yesu, muite Yesu. Utajipenda zaidi, atakufanya ujipende zaidi kama vile alivyokuumba. Atakufanya ujipende zaidi, sio kujitia masanamu ndio kupendeza. Hapana, unapendeza kwa macho ya wanadamu, lakini Mungu uko mbali na yeye. Mtafute Mungu. Tumtafute Mungu vijana, tumtafute Mungu. Wamama, tumtafute Yesu. Yesu anafanya kazi. Yesu hajabadilika. Yule yule milele na milele. Hajabadilika Yesu, hajabadilika. Hajabadilika, hajabadilika, hajabadilika. Hajabadilika. Aliyeambia wana wa Israeli waondoe vitu vya mapambo ndio yule yule, ndio yule yule, na leo hajabadilika. Hajabadilika ndugu yangu, hajabadilika. Tuangalie uhusiano wetu na Mungu uko namna gani. Tumtafute Mungu kwa roho na kweli. Tumtafute Mungu kwa roho na kweli. Ndio maana Biblia inasema tujikane, sio mchezo, sio mchezo kabisa, sio mchezo, sio mchezo. Sio mchezo kabisa, sio mchezo ndugu yangu, sio mchezo. Ni ile kwa kweli ndio neno ya leo hiyo ndugu yangu. Tutafute Yesu, tumtafute. Tumtafute Yesu, tumtafute Mungu, tumtafute Mungu. Ndio muda huu, ndio muda huu, huu ndio muda, ndio muda huu wa kumtafuta Yesu. Ni kipindi cha neema hii, tuko katika kipindi cha neema. Kabla muda ule hujasema Mungu, mbona mimi nachelewa baba yangu, mimi njoo muda huu. Fanya hatua. Mungu anapenda aone hatua yako wewe peke yako. Hatua yako ikoje? Unampenda namna gani wewe mwanadamu? Unampenda namna gani? Na unampenda, tutaona je kama unampenda? Piga hatua, hatua ionekane ndani ya maisha yako. Piga hatua ndugu yangu. Piga hatua. Haleluya. Haleluya.
Ndo neno ya leo hiyo, na ndugu zangu, ni neno fupi, lakini natumaini Mungu, wale walio wake watasikia neno hili na watachukua hatua. Walio wa Mungu watachukua hatua. Haleluya, haleluya. Acha nimshukuru Bwana. Asante Yesu Kristo. Neno uliotia ndani mwangu Bwana ninalifundisha leo hii Baba. Haleluya, haleluya. Nimeleta neno hili Bwana. Baba, basi ni kazi yako, wewe ndio unayeokoa Yesu Kristo. Wewe ndio unayeokoa Bwana wangu, ni wewe. Hakuna mwingine anayeokoa, ni wewe Yesu Kristo. Acha neno hili Bwana likaguse wengi. Gusa watu wako Yesu Kristo, walio wako Bwana. Waguse Baba, waguse na wabadilishe Yesu Kristo. Wabadilishe Bwana wa majeshi, wabadilishe. Asante Mwokozi, asante. Asante Bwana. Ninaamini unakwenda kutenda. Naamini unakwenda kuwatendea watu wako Yesu Kristo. Wale ambao walikuwa ni vigumu kuacha wanavyofanya ili kukutafuta wewe Bwana, unakwenda kuwawezesha. Asante Mungu wangu, asante. Heshima na utukufu zikurudilie Bwana. Ni katika jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti nami ninaomba na kuamini. Amina.